Aiisseee! Nakuamini ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako.
Mwenzi wangu anapenda kutumia cocoa butter. Cocoa butter kwa sababu mara nyingi huwa nikienda kwake na mimi ndio huwa mara nyingi most of the time namnunulia mwenyewe.
Anapenda kuna vinani sabuni fulani ambao anavipenda yeye, lakini mara nyingi akiwa anataka kununua huwa anampa hela anaenda kununua yeye mwenyewe.
Sabuni ya Protex. Mi ndo huwa tunanunua tu hizo.
Mwenzi wangu anapenda kutumia Ampilio.
Kalambo.
Mara mwisho nakumbuka aliniambia kwamba anahitaji kwenda shopping. Alivyosema kwamba anahitaji shopping, nikamwambia jaribu kunisubiria kidogo. Sasa ulipofika ule muda, nikamwambia poa, twenzetu, tukatoka tukaenda kule. Nilimchagulia nguo moja ya vitopu ready, alafu na suruali moja jeans wanaita vimini, sijui mnaita nini nyinyi ambao mnafahamu. Akachukua akapendeza, akajaribishia, alivyojaribishia akawa amependeza kweli.
Kwa kweli ilikuwa so kila siku hatufanyagi hivyo vitu. Ilikuwa ni date tunaenda, kwa hiyo nikaona ili my guy atokezee smart, kwa hiyo nikaona nimchagulie kitu kizuri ili tuwe to look adorable.
Ilikuwa ni siku ya kwenda kunani kujirusha tu malaika ni.
Tulikuwa tuna sherehe ya harusi.
Harusi ya nani?
Harusi ya shemeji yangu.
Ehe, ndo ikawaje? Nipe mchapo.
Ikabidi nimchagulie nguo nzuri ambayo atavaa apendeze, nikiwa naye mbele za watu aonekane kwamba huyu ni mume wa mtu.
Ilikuwa majuzi kati tu hapo.
Jina la utani, tricky question.
Nikiwa na furaha huwa napenda kumuita honey.
Madevu.
Why madevu baby?
Anapenda ndevu. Hataki kunyoa. Kwa hiyo nikimuita vile anakasirika, anaenda kunyoa.
Honey.
Ndio unamwitaga kigumu hivyo honey, au kwa kuwa huku ni Mwanza unakandamiza?
Si unajua sisi ni Wasukuma.
Umesemaje?
Sisi ni Wasukuma, kwa hiyo lazima ukandamize.
Kwa kweli mimi sina jina la utani nalomtania mume wangu.
Napenda kumuita baby.
Hapo umenishika wote, kwa sababu tunajiepusha na maradhi na hatujaoana kuaminiana, though tunapima, lakini protection. Kutumia condom sio kama usipotumia kwamba ndo mnaaminiana, hapana. Yaani ile ni tunajikeep na maradhi, magonjwa. Maana unaweza kukuta bwana wako anachepuka, kwa hiyo unaweza kukuta anakuletea magonjwa yale. Kwa hiyo unamwambia baby, inabidi tufanye hivi na hivi na hivi ili tujikinge. Watoto wetu waje wazaliwe katika mazingira salama.
Mara nyingi huwa napenda mimi kutumia condom nikiwa na mwenzi wangu kwa ajili ya kujikinga na mambo kadha wa kadha. Lakini mimi na yeye tunaaminiana, ila kutengeneza familia bora na maandalizi ya familia bora lazima nitumie condom kwa ajili ya kujikinga na mambo mengine mengine, kwa sababu kila kitu kinahitaji mpango kiende vizuri. Umeona?
Mi wanapenda kwa sababu tuna nani, tunajali nani uzazi wa mpango.
Hakuna anayependa kutumia kwa sababu sisi ni wanandoa. Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee! Aiisseee! Nakuamini ninakujali.